Kwa jina ninaitwa Mhandisi Francis Mihayo, ni mkuu wa Kanda ya Ziwa, Mamlaka ya Mawasiliano. Leo tulikuwa katika kipindi cha kuelimisha umma katika Radio Mbiu. Lengo kuu la kipindi hiki ni kueleza majukumu ya Mamlaka ya Mawasiliano Kanda ya Ziwa ambayo tumekasimiwa na Mamlaka ya Mawasiliano Makao Makuu kwa ajili ya kuwaelimisha wananchi wajibu, haki pamoja na taratibu wanazotakiwa kuzifanya kuhusiana na masuala mazima ya Mamlaka ya Mawasiliano. Lakini kikubwa zaidi nimewakumbusha kuhusiana na usajili wa laini za simu. Wakati wa kusajili laini za simu kuna watu ambao hawakuwa na vitambulisho, lakini ndugu zao walidiriki kwenda kuwasajilia zile laini pasipo kufuata taratibu, kwa sababu ni kosa kumsajilia mtu laini, kwa sababu unapomsajilia mtu laini unakuwa umeuza uhuru wako, kwa sababu atakapofanya kosa la aina yoyote, wewe mwenyewe ambaye ulimsajilia ndo unawajibika moja kwa moja kuja kujibu matatizo au makosa ambayo atakuwa ameyafanya. Lakini nimewashauri tu wananchi waangalie sheria iliyotolewa na serikali kuhusiana na ukomo wa laini ambazo zimesajiliwa na watu wengine. Itakapofika mwezi wa sita tarehe 30, itakapokuwa imefika muda huo, laini zote ambazo zitakuwa zimesajiliwa kwa kutumia namba ya vitambulisho au kitambulisho cha mtu mwingine hazitaweza kutumika kwa sababu zitakuwa zimeondolewa kwenye mfumo. Lakini vile vile kuna utekelezaji wa kuhakikisha kwamba kila mtu anayesajili laini ya simu itakuwa ni kwa laini moja kwa mtandao mmoja. Kwa wale ambao watahitaji ziada, kwa maana ya makampuni na taasisi za serikali, kuna mataratibu pia ambao umeelezwa kwenye ile sheria kwamba ni lazima watoe taarifa Mamlaka ya Mawasiliano kuhakikisha kwamba wanapewa kibali cha kusajili laini zaidi ya moja kwenye hizo taasisi.